Rubaba TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwanza tungependa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na hapa upo kama nani?
Mimi naitwa Bwana Shadrack Laurent Siagi, almaarufu kama Siagi Junior, ni mmiliki wa vyombo vya uvuvi Mwaro wa Kayenze.
Unaweza ukatuambia hali halisi ya uvuvi hapa? Wewe kama mmiliki, ni nini hasa ambacho unakifanya hapa?
Yaani hapa changamoto tulionayo kwa sasa baada ya serikali kutuletea utaratibu wa kufunga giza kwa mwezi, ndani ya mwezi tunatega siku 21 bila kuangalia kwamba hali ya hewa ya sasa hata inayoendelea nchini ya mvua inatuathiri, kwa maana hatufanyi kazi kwa muda uliopangwa kwa sisi au kiserikali. Kwa maana mvua sasa hivi inanyesha mfululizo, tukienda ziwani, kwa sababu zao letu la dagaa linategemea jua. Tukitoka ziwani mvua ikanyesha, ina maana kwamba hatukaushi mzigo. Hatukaushi mzigo. Kwa mfano kama sasa tangu tumeanza kuvua tarehe 30, angalia mali hii ni ya siku zote mpaka leo ndio jua limepatikana.
Tangia tarehe 30.
Tangu tarehe 30 ndio jua limepatikana, zingine tumeshazika, hazifai sasa kuwa dagaa. Na mpango wa serikali uko pale pale kwamba ikifika tarehe fulani tunafunga kazi. Kwa mantikio tulikuwa tunaomba serikali kwa kwetu sisi wavuvi wa dagaa wangetuondolea swala hili la kufunga giza, kwa maana kwa sasa hivi tunakabiliwa na mambo mengi. Tuna wanafunzi, tuna leseni, umeona, tuna kitu kinaitwa TASAC inahitaji hivyo vyote. Hayo yote mapato yanataka kwenda serikalini. Kwa hiyo kwa muda mpaka leo hatujaingiza kitu chochote, hatuoni kabisa dalili ya kwenda kulipa hiki kiasi ambacho serikali inahitaji kwa wakati huu. Ndio maana tulikuwa tunaomba serikali kupitia changamoto ambayo iko nje ya uwezo wake ya hali ya hewa ya mvua, basi iweze kutufikiria na sisi wavuvi wa dagaa maeneo yote, ili tusifunge giza kati ya miezi hii ambayo ni msimu wa mvua, kuanzia sasa hadi mwezi wa 4.
Na kwa mwezi huo mnafunga giza siku ngapi?
Tunafunga siku 10, hatufanyi kazi kabisa.
Na serikali yenyewe imeshasema kwa nini wanafanya hivyo?
Wanafanya hivyo kwa sababu ya upungufu wa dagaa zimepungua ziwani, na sisi tuliridhia hilo, lakini sisi wenyewe tuliomba angalau tupewe siku 7, sio siku 10. Tumekaa tuingize chochote, kwa sababu hata sisi zao hili tunalipenda na tunalihitaji kwa ajili ya vizazi vya leo na vijavyo. Sasa basi tulihiari kwamba tufunge siku 7, lakini tumepelekewa mpaka tunafunga siku 10. Inatuumiza ndani ya siku 10 hizo au ndani ya siku 21 basi ambazo serikali imetupangia kufanya kazi. Tuna changamoto, angalia mpaka sasa tarehe 1 mpaka tarehe 30 mpaka sasa hakuna mvuvi ambaye ameshaingiza chochote kupitia hali ya hewa iliyopo. Watu wanahitaji kusomesha, watu wanahitaji kulipa maleseni. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali ikae tufikirie kwamba jamani, pale kuna moja mbili ambayo inaathiri wavuvi wale. Hatutaoperate sasa hivi. Angalia tarehe 1 mpaka leo. Leo ukishuka pale Mwaroni hakuna watu walioenda ziwani, siku 3 watu hawajaenda ziwani. Watu wamepaki tu mitumbi, kwa maana hali ya hewa wakileta mzigo wanamwaga majini, mvua inanyesha sana, zikioza sana wanazika chini. Kwa hiyo waangalie muda ule, na sisi tunapenda kuhakikisha kwamba zao letu liendelee kuwepo, lakini muda waliotupa ni mrefu sana kutofanya kazi.
Unakuwa mrefu sana.
Hatutaweza kumudu gharama za serikali wanazozihitaji.
Na pengine labda kipindi hiki cha mvua tunafahamu kwamba nyie mmepunguza siku za kufanya kazi. Je, serikali imefanya mpango wote labda kupunguza gharama ambazo mnazilipa aidha kulingana na hii hali ambayo inatokea?
Hapana, hawajapunguza bali wametuongezea. Kwa mfano tunasikia sasa hivi kwamba leseni 120,000 badala ya 100,000. Kuna kitu kimekuja kinaitwa TASAC. Imekuja nayo itaki 75,600. Gharama zimeongezwa. Hapa tujaenda kwenye nishati ya mafuta ziko juu. Uendeshaji umekuwa mgumu kwa kweli. Kwa hiyo ukijumlisha vitu kama hivyo, maisha yamepanda juu. Yaani hatufuati dagaa sehemu zilipo kwa wakati, kwa maana ya mafuta yamepanda bei na muda nao ni mchache. Kwa mfano kama sasa hivi unavyoona tuna siku kadhaa tuende ziwani kwa sababu ni bidhaa zote ziko kwenye uchanja, hazina waranguzi, hazikauki, kwa sababu tunategemea tunauza bidhaa inauzika kavu. Sasa hatuna cha kukausha dagaa kavu tofauti na jua. Kwa hiyo mvua inanyesha, masaa tumekaa tu hatuingizi chochote. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie muda ambayo imetupa, angalau turuhusu. Na sisi tunapenda kwenye masika haya, kwenye masika wangetuondolea swala la kufunga giza.
Nashukuru ndugu zangu hapa.
Na pengine labda serikali au mamlaka husika itasikia na itaweza kuja na majibu ya kuhusiana na kitu hiki. Labda pengine chochote ambacho unatamani kumalizia ili tufunge kipindi.
Anamalizia kitu kingine pia ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu ziwa hili ni letu sisi sote, na kuna aina ya wavuvi wakuu wawili, tu wavuvi wa dagaa na wavuvi wa sangara. Lakini kwetu sisi waliokandamizwa serikali kufunga giza ni wa dagaa. Wasangara wameshindwa kufunga giza kwa nini? Kama ni kufunga giza au kama ni kufunga ziwa kwa muda uliopangwa, wote tufunge giza, kwa sababu zao letu hili linaliwa na wanyonge, lakini zao lile linaliwa na wazungu, na lenyewe ndio linazidi kuisha. Sisi wenyewe tumejimu na hili zao ndio chakula cha sangara. Sisi tumeamua kuibalance ili iwepo sangara waweze kula, lakini wao wanavua usiku na mchana na hawafungi giza. Sasa huoni kwamba na wao serikali watazame waweze kufunga ili zao hilo la sangara liweze kupatikana kwa wingi?
Kwa hiyo kumbe hii sheria ya kufunga giza ni kwa wavuvi wa dagaa, sio kwa wavuvi wote.
Ndio.
Na pengine wewe unahisi ni kwa nini, ni sababu ipi kwamba inapelekea wadagaa wazuiliwe lakini watu wa sangara wasizuiliwe?
Sababu ya kufunga giza imekuja kwa wasangara kuchomeka kwamba wadagaa wanavua sangara kupitia taa zetu, lakini sio sahihi. Taa zetu ziko vizuri, na hata vile vile sio swala sahihi. Kwa maana gani? Hiki ni chakula cha nini? Cha sangara. Anapokuja kula lazima atakuja kwenye mwanga.
Lazima kivyovyote vile.
Anapokuja kwenye mwanga dagaa, sangara anamfuata. Sangara hali dagaa moja moja, anachukua wengi. Hali ambayo lazima sangara aende kwenye dagaa. Lazima sisi tukizungusha nyavu zetu pale lazima tutampata sangara. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu mtu kuona kitoweo akaiacha. Lakini pia hatuivui kivile. Unaweza kukuta kwenye tai ukavua sangara wawili watatu wanapatikana humo, kwa sababu hichi ni chakula chao. Kwa matikio basi, sioni kigezo kamili ambacho imesababisha wasangara wao wasifunge giza, sisi tufunge giza. Kwa maana samaki huyu anakula kitu ambacho tunakivua, ni chakula chake ndicho hichi. Tuna leseni ya kuvua hizi dagaa. Kwa mantikio, kama kila mtu anataka kulinda rasilimali ya ziwa hili, uvuvi haramu unawezekana utokomezwe na serikali. Hata sisi wenyewe wadagaa tunatukana uvuvi haramu, ila sisi sio wavuvi haramu, sisi wadagaa. Hata wasangara sio wavuvi haramu, lakini wao pia wamekwenda kwenye uvuvi ambao hata Mheshimiwa Magufuli alikataa. Wananyavu zaidi, wanamaliza samaki wao wenyewe, sio wadagaa wanamaliza samaki.
Nashukuru sana mzee wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kaka, pia tungependa tupige stori mbili tatu kwa sababu nimekuona mita hii, bila shaka wewe lazima utakuwa ni muhusika hapa.
Safi kabisa.
Tungependa kwanza ujitambulishe, unaitwa ndugu nani?
Kwa majina mimi naitwa Mboi Chabe Nyaonge Busungu, ni mkazi wa maeneo haya. Ina maana mimi jiografia ya mazingira haya naijua. Na
Na pengine labda unafanya shughuli gani hapa?
shughuli ninazozifanya hapa mimi ni msimamizi wa msimamizi wa maliasili, ina maana uvuvi wenyewe.
Na unaweza kutuambia kwa siku wewe shughuli yako unaifanya vipi, yani ili mtu aweze kufahamu nini ambacho kinafanyika katika mwalo huu, nini ambacho kinaendelea, kwa ufupi tu utueleze.
Kitu ambacho nachokifahamu mimi kwenye huu mwalo kuhusu uvuvi wa dagaa, kwa sababu watu wamewekeza pesa, watu wamewekeza nguvu. Kitu ambacho mimi nilitaka kiboresho sasa, yani maoni yangu kwangu ambayo tunahitaji yaboreshwe na serikali. Kwanza kuwepo na tathmini ya kila mwezi tunapofunga giza. Ina maana tunatakiwa tujue, yani serikali ijue kwanza changamoto tunazokutana nazo sisi wawekezaji, kwa sababu kuna watu wamewekeza pesa nyingi huku.
Ni kweli.
Kuna watu wanaendesha maisha kupitia hili ziwa. Sasa tunapofunga siku 21 tunapovua siku 21 tunafunga siku 10, mimi naona kama bado haina mantiki, kwa sababu wao walisema kigezo cha kufunga giza serikali sasa ni kwa sababu dagaa ikue. Na dagaa nafikiri ukiangalia hata ndugu mtangazaji, dagaa ni ile ile.
Haiwezi kukua zaidi ya hapa.
Haiwezi kukua zaidi ya, na tuko kwenye ratiba ya kazi.
Ya.
Ina maana toka tumeanza kazi leo ni wiki ya kwanza imekwisha. Na toka tumeanza kufanya kazi, ina maana hii ndo dagaa yenyewe unavyoiona. Haijapata jua toka tufungue giza.
Tangia mfungue giza.
Ina maana kwamba hii ndo hali halisi ambayo tunaiona. Jua tumepata leo. Na kwenye formula ya kazi ina maana zimebaki wiki 2 za kazi. Nikisema nielezea hasara ambazo nazozipata mimi kama msimamizi wa mali ni ngumu kwanza, kwa sababu tunapata hasara nyingi sana. Sasa mimi ambacho nilikuwa nakiomba serikali ijaribu kutuangalia kwa jicho jingine.
Kwa hiyo unataka kuniambia kila siku wavuvi wanapokuwa wanaingia mle, Zile gharama zinapokuwa zinatumika, matokeo yake ndio dagaa hizi, na ndio dagaa ambazo mwezi mzima mpaka sasa hazijauzwa, lakini hizi gharama zingine zinaendelea kuwa pale pale.
Ndio dagaa hizi ndio hazijauzwa. Ndio. Cha mwisho ambacho mimi nilikuwa nataka nizungumze, serikali ijaribu kujua kero, changamoto ambazo tunakutana nazo sisi wawekezaji, kwa sababu ni pesa nyingi watu wamewekeza majini. Swala la kufunga giza lipo, hatukatai, ni utaratibu wa kazi, ila tulikuwa tunajaribu tuone wanatutatulia vipi hizi changamoto, kwa sababu hamna mabadiliko na changamoto sidhani kama kuna mtu ambaye alishawahi kuzizungumza au zilishawahi kufika sehemu husika, sidhani. Hilo ndo jibu sahihi. Nafikiri hii ndo jibu sahihi, kwa sababu nashindwa kuelewa, si ni uvivu labda kufikiria au elimu ndogo kuhusu watu wanaowekeza kuhusu hii kazi, lakini kwa ninavyoona mimi na mtazamo wangu, serikali inabidi tuangalie kwa jicho la pili, sio la tatu tena, la pili.
Nashukuru sana blaza kwa maoni yako.